E bwana, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Azam Media Channel, natumaini uko salama salimini kabisa. Sasa tunahitaji tujiulize swali moja tu. Je, mashabiki wana haki ya kumlaumu Nabi? Huyu kocha huyu, je, wana haki ya kumlaumu Nabi? Hawa mashabiki wa Yanga ni haki yao ama si haki yao? Kwa nini nazungumza hivyo? Nazungumza hivyo kwa sababu kwenye mchezo dhidi ya Club Africain Yanga hawakuwa na lolote, walicheza kama wapo ugenini. Ninaamini wapinzani walifurahi level ya uchezaji wa Yanga kwa kuwa hawakuwa na madhara kwao. Lakini pia Yanga walicheza taratibu sana, nazungumzia ni walikuwa slow kweli kweli, yani walikuwa slow sana kama wameshtukizwa kwenye mchezo huo muhimu, waliokosa ubunifu kabisa kabisa. Makosa alianza kwa kocha Nabi mwenyewe kwa aina ya upangaji wa kikosi chake. Kwanza na Yannick Bangala kwenye eneo la ulinzi wakati pamoja na Dickson Job badala ya Mwamnyeto na Job. Lakini shida ilianzia hapa. Kwa nini? Ni kwamba Yanga ilikuwa haitakiwi kujilinda sana, ilitakiwa kuingia na mfumo wa kushambulia tangu dakika 15 za kwanza. Bangala alitakiwa kucheza namba 6 ili kuwalinda walinzi na watengeneze connection kati ya walinzi na viungo washambuliaji. Nazungumzia Khalid Aucho, hakuweza kufanya hivyo, lakini pia Fei Toto hakuonekana kabisa kwa sababu alikosa connection kutoka kwa Bangala. Lakini pia kuanza na Tuisila Kisinda haikuwa sawa. Ubora wa Kisinda haujawa bora tangu aliporejea Tanzania. Alionekana kukosa fitness. Nafasi yake alipaswa kuanza na Farid Musa mwenye uwezo wa kushambulia na kukaba, lakini tunakuja kuona kwamba Tuisila Kisinda anaingia kwenye nafasi ya Faridi Musa. Lakini pia tunakuja kuangalia Faridi mbali na kuwa na kasi, lakini ana uwezo wa kutengeneza mashambulizi, kumiliki mpira na kuongeza nguvu eneo la katikati. Kwa huyu anaweza kufanya hivyo, ni kwamba ana nguvu lakini pia ana speed, yani ana uwezo wa kufanya mashambulizi na anaweza kamiliki pia mpira. Anazungumzia Faridi, umeona ana kasi, hiyo ni jambo la kwanza, lakini pia ana uwezo wa kutengeneza mashambulizi pale katikati, lakini pia ana uwezo wa kumiliki mpira na kuongeza nguvu kwenye eneo la katikati. Lakini bado kuna ubora mkubwa lakini bado hakuna ubora mkubwa na kasi, ana uwezo sawa, ni kwamba bado hakuna ubora mkubwa ambao unaweza kuupata kwa kuwatumia wachezaji wawili kwa pamoja wenye kucheza namba 10. Nazungumzia Faisali na Aziz Ki. Nabi anatakiwa kukubali kuanza na mmoja kati yao ili aweze kukupa ubora wake. Kutokana na aliyo, mashabiki wana kila sababu ya kumtupia lawama bwana Nabi. Club Africain walifanya kile watakacho wakiwa ugenini, walipooza mashambulizi. Jambo la pili walilofanya hawa Club Africain, walipoteza muda hadi dakika 90 zikamalizika kwa Mkapa. Zimebaki siku zingine kule Tunisia tarehe 9. Sasa ni kwamba kwa hali ya kawaida Yanga hawana nafasi kubwa ya kufanya vizuri kwenye mchezo wa marudiano, lakini kwenye makaratasi bado ni 50 kwa 50. Nabi ana nafasi ya kupunguza lawama, lakini pia kwa sasa acha laumiwe. Lakini pia tunakuja kuangalia kwa upande mwingine, bwana Nabi amefanya makosa makubwa sana kwa kikosi kilichokuwa amekipanga wakati anacheza na Club Africain. Sasa je, wana Yanga ninyi nini maoni yenu zaidi kuhusiana na hili swala zima la kocha Nabi kuwatanguliza hawa viungo ambao tunakuja kuona kwamba huyu namzungumzia bwana Faridi baada ya kuwa amerudi Tanzania, lakini bado akawa no, namzungumzia Tuisila Kisinda tangu aliporudi Tanzania bado hayuko sawa, kama hayuko sawa, fitness haijakaa sawa. Lakini pia tunaona kwamba angempa nafasi nzuri Farid, basi tungeona kwamba angekuwa na uwezo kutengeneza mashambulizi, lakini pia umiliki wa mpira at least na kuongeza nguvu kwenye eneo la katikati. Tunakuja kuona bwana, vipi maoni yako wewe kama shabiki wa Yanga, unasemaje? Nabi aendelee kubaki Yanga au asepe? Dondosha comment yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe, kulike na comment. Mambo mazuri yanakujia. Hii ni Azam Media.